Sasa rafiki yangu unamchitije?
Ah, kumbe rafiki.
Na shenyeta spigi, yani na shenyeta.
Simu za makumbusho haiwezi kupigwa.
Aweza kapigwa.
Simuone, usione kama anakuangalia kuoni.
Kana mzee mzee.
Watu wa Mbeya ni wengi leo. Napenda CBE.
Wewe usitaki kunijua sana, maana ukinijua utaniogopa.
Ayawi ayawi sasa yamekuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 11. Wanafunzi wote walikuwa wanaisubiria siku hii kwa sababu ni siku ya kuripoti first year katika vyuo mbalimbali. Na siku ya leo BenCO Creativity tupo ndani ya chuo cha elimu ya biashara yani CBE campus ya Dar es Salaam. Twende ukaone vijana walioripoti katika chuo hichi.
Naitwa James.
James, umetokea wapi?
Mbeya.
Ah, Mbeya Green City. Unajisikiaje kufika Dar?
Ni vizuri tu mzee, tunaelewa.
Unatarajia Dar ndio umeona?
Tumeona.
Unakuja kusoma kozi gani?
BA.
Business Administration. Unakionaje chuo cha elimu ya biashara CBE?
Ni kizuri.
Mapokezi yake toka umefika, viongozi, walimu, unawazungumzia vipi?
Vyote tu viko sawa, hamna kasoro tuseme.
Umekikubali kwa namna hiyo. Naona wewe Mnyamwezi kacheni nini?
Na hamna, sielewa tena.
Shingapi kacheni hapo?
Kana bei kama mzee.
Kama shingapi yani kukadiria kwa makadirio ya chini?
Ndio hivyo nishakwambia kana bei mzee. Mbona kana bei, sielewa.
Shingapi? Niambie tu mwanangu, nikakubali.
Mbona tu vipo vingi mzee Kariakoo.
Wewe Mnyamwezi umefika jana tu unaijua Kariakoo.
Hamna, mimi sijafika jana mbona.
Wewe bonia hii.
Sio bunia, nasema tangia kitambo nipo.
Nikuulize swali moja fupi tu mwanangu. Una pisi?
Ai, naye.
Wapi?
Kigamboni.
Naye anasoma CBE.
Soma CBE.
Anasoma wapi?
IFM.
Nasikiaga mwanangu kuwa anaiba mademu za watu. Vipi wewe hujaumia ulivyosikia hivyo hujaogopa?
Niogope nini sasa mzee?
Kubali kinoma.
Mimi sijui, sipo kwenye nani moyo wake, si unaelewa tena mapenzi ya sasa ndio hivyo hivyo.
Kubali mwanangu, nipe tano. Afu Mnyamwezi sana.
Fresh mzee.
Karibu CBE.
Poa mzee.
Mwambia nini mtu ambaye yuko mtaani, nini CBE ulivyopaona, nini Mnyamwezi umepoa?
CBE ni pazuri ni tu. Kama nataka kuja aje, ila chuo ni kizuri, mazingira mazuri. Yeah.
Nakubali sana mwanangu, vipi? Vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Mudi.
Na umetokea Mbeya?
Mna mimi hapa hapa.
Bonia ya Bon Town.
Mimi hapa hapa.
Kozi gani?
Marketing.
Market. Vipi mazingira ya CBE unaonaje, matarajio yako na ulivyofika ni kile kile au kuna namna hujaelewa?
Ni matarajio ni yale yale nilivyopaona. Kwa sababu mimi kila siku napitaga hapa, kwa hiyo sijaona kitu cha ajabu yani chengine zaidi.
Chuo kikali.
Chuo kiko vizuri, kiko vizuri kama unavyoona hivi.
Utasoma kweli mwanangu?
Kusoma tutasoma.
Kubali sana. Sasa sikiliza mwanangu. Huyu mwanangu ana kacheni moja kakali nyafu. Kijana wa Mbeya anaita Green City. Wewe wadau unamkaribisha vipi? Unamwambia nini mwanao kwamba mwanangu ndio da?
Nimemkaribisha zama yake amekuja kitambo, kwa hiyo nimemuelekeza elekeza mambo fulani.
Simu za makumbusho haiwezi kupigwa.
Aweza kapigwa.
Fresh mwanangu, nyawa Nyamwezi sana. Sasa umeiona vipi CBE, matarajio yako na ulipofika CBE, viongozi, mapokezi yao unazungumzia vipi?
Wapo vizuri.
Yako vizuri. Umeyapenda? Neno moja kwa mama aliyoko nyumbani, unamwambia vipi mama, nimefika da?
Asante, nimefika.
Kozi gani?
Marketing.
Marketing. Dolini, naomba nikuulize swali moja. Umetokea wapi kwanza?
Nyumbani.
Kwa gani?
Mbeya.
Mbeya. Watu wa Mbeya ni wengi leo. Napenda CBE Green City.
Ndio.
Ndio. Sawa sasa Dolini, una boyfriend?
Hapana.
Usimuone, usione kama anakuangalia kuoni. Dolini, nong'oneza unaye?
Hapana.
Kwa herufi kubwa kabisa umeniambia. Basi neno moja kwa rafiki yako yule ambaye ni wa kiume huko kokote aliko bana, chochote kule unamwambia nini?
Nampenda sana.
Nampenda sana. Anaitwa nani?
Wapo wengi.
Mmoja, mmoja, chagua tu mmoja, salamu zake zitafika.
Wapo wengi.
Dolini. Mmoja, chagua tu mmoja. Hauna rafiki wa kiume unampenda?
Napenda wengi na
Mmoja, mmoja Dolini.
hayupo.
Karibu sana CBE Dolini.
Mimi nimekuja hapa asubuhi, naona. Kwa hiyo hizo process za usajili kwa kweli ni mizunguko, naona. Toka saa 2 mimi nipo hapa, afu sijara. Kwa hiyo unaona. Kwa hiyo ndio maana nimevunga hapa na nacheza ka game ili sogeze sogeze muda kidogo. Kwa hiyo usajili unaonekana kuwa mgumu, maana kuna jam kichizi yani.
Ila mapokezi yako vizuri.
Kezi yako poa, yako poa. Sema watu wapo wengi, wanaopokea ni wachache.
Okay. Okay, sasa ningependa kuuliza kitu kimoja. Unakizungumzia vipi chuo cha elimu ya biashara CBE, mazingira, majengo, yani ulichokuwa unakiwaza ndio ulichokikuta?
Kwa kweli mazingira ni unyama tu, kipo katikati ya mji, ni unyama kwa kweli, mazingira ni unyama.
Sasa una kademu mwanangu au kapisi?
Mimi hapa mwanangu ndo nimefika, afu mimi mgeni mgeni, unaona, kwa hiyo issue hizo bado.
Ila mtaani kapo.
Sikilizia upepo.
Ila kwa mpokaa seshu unachukua kamoja kanini?
Upepo ikikaa fresh. Nitaangalia. VVU zimejaa humu mwana, si unajua tena. VVU zipo humu, zipo.
Sasa mwanangu mnyamwezi sana. Sema sasa nini? Unajua kucheza football?
Mimi hapa sasa sijui nijiteje yani. Ni football najua kichizi yani.
Wewe ni hatari.
Sema iko senyewe kidogo, lakini na shenyeta spidi yani na shenyeta.
Na mwanangu nimekukubali mwanangu. Sasa mwanangu nikuulize swali moja, unaitwa nani?
Mimi naitwa Adeltus
Betus, na unatokea wapi?
Kagera, kozi Business Administration Human Resources Management.
Kozi gani? Sasa nikuulize swali moja, ukipata nakupa 10,000. Kirefu cha kozi yako ni kifupi cha kozi yako ni nini?
Business Administration and Human Resources Management.
Hicho ni kirefu. Kifupi wanaita vipi?
BHM. BHM.
Tena?
BHM.
Mwanangu wewe mnyama, sema nini? Sema umekosea.
Nimekosea? Nimekoseaje?
Wewe umesema BHM.
Yes.
Sasa tuanze kusema ni moja. B inamaanisha nini?
Business Human Resources.
H. Sasa A iko wapi pale administration?
Kwenye vifupi.
Sasa kifupi lazima kuwe kuna ka A.
Kwenye kifupi hakipo A. Kwenye haipo.
Ya kweli hayo? Sasa mimi nakufundisha, ungepata ningekupa 10,000. BBA HRM. BBA HRM. Rudia.
BDA HR.
BBA HRM.
BDA
BBA HRM.
BBA HRM.
Business Administration and Human Resources. Sema umetisha mwanangu. Unaona kabisa mtaani na huyo.
Sina sema.
Tafutie kamoja.
Nitafutie, utakuwa unanisaidia.
Basi bicho cha kinyama na sikia kuna mapisi kuna nini kwa hakikisha kwenye kausaili yako anatoka na kavili tatu.
Au nyama.
Pamoja sana. Sasa mwanangu nini? Atoa hata salamu ya mwisho kwa mwanae ambaye amemwacha mtaani mwanangu.
Wewe usitaki kunijua sana, maana ukinijua utaniogopa.
Wewe hatari mwanangu, umetokea wapi?
Heshima.
Kwa gani? Wewe mwanangu ni ya shukrani mwanangu. Pamoja, pamoja. Unazungumzia vipi process nzima ya usajili katika chuo hichi toka ulipofika mpaka sasa hivi mapokezi na process nzima ya usajili unazungumzia vipi?
Mimi naona iko sawa tu.
Mapokezi yako vizuri?
Yako vizuri.
Kweli?
Kweli.
Okay, nikuulize swali. Na mchumba?
Hapana, sina.
Rafiki wa kiume?
Wengi sana.
Mmoja rafiki unampenda sana?
Ni naye.
Anaitwa nani? Kuna 3,000 hapa. Ya nauli.
Anaitwa Thomas Lazaro.
Thomas Lazaro. Yuko wapi?
Katolo yeye.
Ya somo.
Asomi.
Thomas Lazaro unapendwa sana huko na Melesiana. Si nitamtumia 1,000 baadaye utanipa namba yake.
Hamna shida.
Au ulimwaga lakini kuna kuja kulimwaga.
Mwaga.
Au utamchiti?
Sasa rafiki yangu unamchitije?
Kumbe rafiki. Melesiana anasema ukweli. Nongoneza, nongoneza.
Rafiki yangu si umesema rafiki?
Melesiana. Karibu sana CBE.
Asante. Nawakaribisha sana CBE. Kwanza ni pazuri, pamechangamka. Hivyo yani unyama ni mwingi.
Basi ukimaliza usaili, tenda kantini kuna soda yako. Sawa Melesiana?
Hamna shida.
Kiukweli inaendelea vizuri na kama unavyoona hapa tunaenda mdogo mdogo, tutatumalizie.
Dua sio ni mwezi. Busho.
Hamna, kawaida.
Mwanangu. Kamweo akashinda.
Hamna.
Tuelekeze unasema chimbo Julius.
Hamna bana.
Najishughulisha na kutoa bima kwa ajili ya wanafunzi wanaoingia hapa kwenye chuo chetu cha CBE. Kwa maana wanapewa control number kwa ajili ya kulipia bima ya afya ya NHIF.
Wewe unataka useme kwamba mimi toka kule kijijini sijui mambo ya bima, mtu akifika hapa mambo yake ndio mambo yako sasa.
Kabisa kabisa. Na kikubwa hapa tunawasisitiza sana wanafunzi kuwa na bima, kwa sababu wakiwa na bima watatibiwa Kiafya watakuwa vizuri kwa sababu watapata matibabu ambayo watatumia bima na hawatasumbuka katika kupata matibabu.
Kwa mantiki hiyo, mtu akiwa na bima hachaji hela yoyote katika hospitali.
Hachajiwi hata senti 5 akiwa na bima ya afya. Na bima ya afya ipo kwa ajili ya kusaidia wanafunzi ili waweze kujisomea vizuri na kuwa na afya nzuri. Kwa sababu ukiwa na afya unaweza kusoma vizuri na kuendelea na masomo yako vizuri kabisa.
Mimi nawashauri wanafunzi, bima ya afya ni muhimu na vile vile ni lazima kwa mwanachuo kuwa na bima ya afya. Bima ya afya itamsaidia katika, huwezi kujua, huna uhakika, hujui lini utapata magonjwa, lini unaweza ukapata ajali. Kwa ukiwa na bima itakusaidia hata kama huna pesa utapata matibabu katika hospitali zote za serikali.
Kwa majina naitwa Isa Adam Matondo, ni rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha elimu ya biashara CBE.
Okay, asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa ufupi tungependa kufahamu nyinyi kama serikali ya wanafunzi mmejipanga vipi na mapokezi ya wanafunzi wapya?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yapo vizuri. Tuna kamati ya vijana ambao wanawapokea wanafunzi kuanzia pale wanapofika, wanawachukua magetini na kuwaelekeza sehemu zote za usajili na kuwafanyia follow up, kuwaelekeza namna ya kulipa bima, namna ya kupata control number na namna ya kulipia hosteli zetu. Kwa hiyo kiufupi maandalizi ni mazuri na tunamshukuru Mungu kwa wale ambao hawajaweza kupata vipimo vya afya wakiwa makwao. Kwa hiyo tuna hospitali ya Epifani, wapo hapa na wanaendelea na vipimo kwa wale ambao hawana fomu ya vipimo au hawajafanyiwa vipimo mikoani kwao.
Mheshimiwa, tunajua wanafunzi wengi wanatoka mikoa mbalimbali. Swala la usalama katika chuo chako kwa wanafunzi wapya limekaa vipi au mmejipanga vipi nyinyi kama serikali ya wanafunzi?
Tunamshukuru Mungu kama serikali tumejiandaa vyema kuwapokea wanafunzi na kuhakikisha wapo katika mazingira salama, kwa sababu tunayo Wizara ya Katiba, Sheria na Ulinzi ambayo ina viongozi makini, wanafanya follow up na wanafuatilia kila hatua kuhakikisha wanafunzi wetu wapo sehemu sahihi. Lakini pia timu inayowapokea inahakikisha hakuna watu ambao wanaweza wakapotosha wala wakawapokea katika mazingira tofauti.
Ni naibu waziri wa elimu CBE 2025 2026.
GPA ya 4 hapo imelala.
Kabisa vitu vyangu ya kweli.
Ya kweli? Kaka, leo ni siku ya kupokea wanafunzi wanaoanza mwaka wa kwanza wa masomo. Nyinyi kama Wizara ya Elimu katika chuo hichi mmejipanga vipi kuwapokea wanafunzi hao?
Tumejipanga vizuri na hata tukiangalia siku ya kwanza mambo yanaenda vizuri. Wapo watu ambao tumeweka kwa ajili ya utaratibu wa kuwapokea na kuelekeza maeneo ya kwenda. Na pia ukiacha hivyo tumebandika vibango kama mfano kozi ambazo, yani sehemu wanazotakiwa kusajiliwa, kila sehemu tumewaandikia mabango, kwa hiyo unakuwa urahisi. Wakishaulizwa wanaelekezwa, aidha mwenye, yani kiongozi mwingine anamchukua anampeleka mpaka pale, jambo liweze kwenda kiurahisi.
Mimi ni katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria.
Mambo ya katiba na sheria yamelala.
Ya kabisa kabisa.
Okay, kiongozi, ningependa kufahamu kwa wanafunzi hao wapya mmejipanga vipi ku maintain nidhamu ya chuo, tukizungumzia sheria zote na katiba zote zinazohusika na chuo chenu. Mmejipanga vipi nyinyi kama viongozi au kama kiongozi wa katiba na sheria kumanage swala hili katika chuo hichi?
Kwanza asante, swali zuri. Cha kwanza ni watoe hofu wageni wetu ambao ni first year, ambao ni mara ya kwanza kusoma hapa. Taratibu ziko vizuri. Kwanza tuna sheria ambazo ni very very affordable, mtu yeyote anaweza akazifuata. Na cha msingi zaidi, wasiwe na hofu, tuko tayari kuwa tunatoa elimu kwa sheria zetu ambazo zipo, ni sheria za kawaida sana ambazo kila mmoja anaweza akazifuata, na tutakuwa bega kwa bega na kila mmoja kujihisi yuko na furaha na yuko na aware na chuo hiki.
Cha kwanza ningependa kuwashauri kwamba wawe makini, waachane na mambo hapa na pale, wafate elimu, wafate ndoto zao, maana chuo cha CBE kipo tayari kuwapa elimu tosha, na walimu wanawapenda na wapo sahihi na wapo tayari kuwapa education ambao wanaitaka wao. Kwa hiyo niwaambie, nipende kuwashauri wanafunzi wapya wa first year, kozi zote kwa ujumla, kwamba wasikate tamaa, wapambane. Kuna changamoto za hapa na pale wamepitia kwa siku ya leo usajili, lakini waendelee hivyo hivyo, ndio mfumo sahihi wa maisha ulivyo. Kwa hiyo wapambane, wa struggle, wafikie ndoto zao ambapo wanataka kufika kupitia chuo cha CBE hapa.
I can say everything is going quite well kwa sababu so far wanafunzi wamekuja, wameregister hiyo, ambao wamewahi, ambao wamechelewa ndo kama hivi. Lakini everything is going so fine.
Changamoto unaoipata?
Changamoto hapana.
Unawashauri vipi wanafunzi wa procurement and logistics? Maana inaonekana umebobea kidogo.
Kwa wanaokuja mwaka wa kwanza, procurement and logistics is a very good course. Yani procurement is a very good course na logistics is also a very good course. Mimi nawashauri waje kwa wingi.